Haya, sawa. Msalimie dadangu.
Namsalimia.
Mama Ami.
Haya.
Pale mwanangu kwenye biashara ile umeweka nini mzee? Yaani unakimbiza kinoma. Umeona ile yote hii? Yaani mwanangu hakuna library na yani ina trend kama yako. Mzee, movie mpya, muziki mipya, watu wakosi pale mwanangu.
Acha bwana.
Alafu madogo wanakimbiza mbaya mwanangu.
Da, asante sana ndugu yangu.
Mimi mwenyewe na wish mwanangu niwe na biashara kama ile. Yaani hapa yenyewe najimekimeki mwanangu. Nikipata tu visenti mwanangu, nitafungua mwanangu.
Na ufunguo ya kwako.
Sema tutakuwa tunashindana fulani. Unaona unasemaje?
Ah, fresh unyama, si ndio inavyotakiwa mwanangu?
Umepatia pale mwanangu. Ah, ile biashara umebeng mzee.
Eh?
Sio movie za zamani, sio muziki.
Zote unazipata CD zote.
Mwanangu biashara imekuwa hatari. Yaani kinoma noma, ni hatari.
Sasa hivi.
Salama, vipi hali?
Salamu jamani, mambo zenu? Ah, shem.
Poa. Oh.
Ah, nimekuja kuwatembelea leo kidogo.
Yeah, za siku.
Ah, tupo shemeji.
Ji.
Shemeji, maisha yenyewe unaona yalivyokuwa magumu sasa hivi shemeji yangu.
Aha.
Naona ndo mnarudi.
Ila tumekosa tambi. Tumepata tu viazi. Kama utapendelea.
Natumia usijali.
Kweli.
Msijali, kwani na amani.
Haya, poa. Shem, karibu.
Naam. Ah, asante shemeji. Bwana. Samahani. Huyu shemeji mimi namjua. Huyu mwingine nani? Dada yake au no, nisikize.
Umeanza ndugu yangu.
Nisikize ndugu yangu. Wewe si unajua si vijana.
Ah, umeanza sasa mwanangu.
Ni nani? Dada yake au?
Dada yake wapi?
Ah, niambie ukweli ndugu.
Mke wangu naye.
Eh?
Eh, shemeji yako naye.
Unasemaje?
Wote shemeji zako.
Yaani yule na yule wake zako. Eh bwana, mwanangu umetisha. Unapiga zote mbili.
Ah, wote wawili.
Wake zako.
Wanakaa tena kwa amani kabisa.
Yaani nataka nifanye vitu fulani hivi Tanzania hii. Alikuwaga mzee Yusufu, akajaga hapa Jimanala akawa na wake wawili, sema akafulia.
Akadrop.
Mzee, nataka uwe namba 2. Unafikiri basi hawa? Oya mwanangu, big up kinoma mwanangu.
Eh. Au sio?
Oya kuwa na wake wawili mwanangu fahari, asikwambie mtu kwanza umri wako mwenyewe kwanza ulivyo.
Eh. Eh.
Una bebe mbili.
Eh.
Mwanangu, nikitoka mtaa mzima huu. Eh bwana, big up mwanangu.
Mwanangu unanipamba sana.
Yaani mwanangu kwanza nilichokijia tukiache.
Eh.
Eh bwana, sina muda kukaa.
Eh.
Bro, we.
Unaondoka tena mwanangu? Oya.
Habari kama hii? Mimi siache mwanangu baadaye.
Oh, fresh mwanangu.
Baadaye.
Karibu mwanangu.
Poa poa.
Da, unazingua sana mwanangu.
Odi shoga yangu.
Karibu.
Vipi?
Fresh, karibu.
Asante, mke mwenzako yupo?
Hayupo, katoka mara moja.
Kaenda.
Kaenda sokoni.
Hivi shoga yangu kuulize kitu kwanza. Hivi hapo mpenda nini kuolewa mke wa pili?
Kwani unajua mimi nimependa kuolewa mke wa pili?
Ehe.
Hapana. Ila huyu msichana amekuja hapa kwa sababu ni mjamzito, si unaelewa? Alafu cha pili, amekuja hapa kutusaidia kazi zetu.
Ehe.
Mimi nakaribia na mume wangu kufungua mgahawa. Atakuwa anauza kule, kwani kuna ubaya gani?
Kuona umekubali kabisa?
Sio kwamba nimekubali. Cha kwanza, sikutaka mtoto wa mume wangu akatangatanga huko mitaani.
Mhm. Sio mtoto wa mume wako sio wako tatizo.
Ningependa boga dada penda na ua lake, upo nyonyo.
Kumbe yatakugharimu mwisho wa siku.
Mimi hapa ndo nimemleta mimi. Si unaelewa, sio mwanamume.
Mhm.
Na chochote ninachosema mimi mwanamume anakisikiliza. Mwanamume nimemweka hapa. Si unaelewa shoga yangu?
Ah, mimi shoga yangu hapo siamini.
Apinduki, aongei chochote.
Hapo umejidanganya.
Kwa kipi?
Yule ukishajifikiria mwenzako amezaa hujazaa. Hivyo sana hapo upendo kwa utakuwepo.
Unadhani mume wangu anampenda yule?
Ehe.
Kwa kipi ananizidi kipi labda? Yeye kaja tu kama mfanyakazi, kama hivi mimi nimerelax hapa, mtoto wa kike na chati, yeye yuko sokoni. Akija anafanya usafi. Mimi ndo nilichokitaka aje hapa. Kwa nadhani bwana ndo alimtaka aje hapa.
Unanichekesha.
Bwana nimemweka hapa.
Kumbe.
Afukutuke kwa chochote kile.
Alafu shoga yangu na kitu mwenzako nasikia. Eti wewe kuna hela umemuunga ndio mwanaume.
Hizo story kwa kupana.
Usiniulize nani kaniambia. Umempa hujampa?
Kuna aina ngapi ya kujibu maswali?
Yoyote. Wewe jibu hapo lolote utakaloona sawa.
Maisha kusaidiana. Au ndio wenyewe mnakaa mmejiweteka mnasubiri kuletewa?
Ah, shoga yangu sio kwa hapo.
Mtaachwa mchana kweupe.
Sasa shoga yangu yule si mjamzito ungemfukuza na mimba yake wewe mbona unapoa?
Shoga yangu mimi kama unavyoniona shoga yako sipoi baba. So wa baridi wa moto. Yaani wakupoa mimi.
Eh.
Nikijisikia naamsha.
Sasa ndo muamshi.
Bado Nahitaji anitimizie mambo yangu.
Akishatimiza ataondoka kumbe.
Ataamsha. Kwani unataka hapa kwa babake?
Mimi nikajua labda ndo hapa atakuja.
Anitishi kwa chochote.
Wewe ndo utakayekuwa mfanyakazi.
Nani kakuambia?
Ha?
Yaani kila kitu humu ndani ni mimi nisimamie. Upo shogangu. Kwa kila ninachosema lazima kitii. Yeye kama nani?
Usiwe mkataba feki huo dada.
Ah, subutu sio kwa mimi shoga yangu. Hata sijajaribu.
Umeusaminisha?
Aya. Unanionaje? Wa moto sijapoa shoga yangu.
Nakuwa na shoga yangu. Na kweli na hata usipoe dada.
Naanzaje kwa mfano?
Jiangalie lakini.
Ah, ajishikilie.
Mume wangu,
Yes baby.
mimi mambo ya hapa nyumbani yashanichosha. Yaani nimechoka, nimechoka. Ni kuhusu huyo mke wako. Kila siku ni maneno, maneno, maneno. Alafu mimi siyawezi. Yaani kwa hili naona tu bora niende nyumbani basi.
Mambo gani tena?
Nimechoka tabia zinazoendelea humu ndani, hususan kwa mke wako. Inakuwa sina amani. Yaani nakuwa naishi yani kama mnyama humu ndani sasa. Na wewe mwenyewe unajua fika tu. Katika maisha yangu sipendi kutiwa mdomoni. Yaani sipendi kabisa maneno.
Sasa unavyosema kwamba unataka kuondoka unamaanisha nini?
Ili nimwache na amani, maanake mke wako ni ana mdomo mpaka basi.
Nikwambie kitu Ladiva. Mimi nafahamu fika madhaifu yako.
Sawa.
Vile vile Mary pia nafahamu fika madhaifu ya kwake. Sasa unapokuja swala la kwamba mambo mara sijui mmegombana, mmekorofishana, yani kiukweli mimi mwenyewe mnaniweka njia panda kabisa. Sijui hata nifanye nini juu ya masuala haya.
Unajua sija kukupinga kitu chochote. Na nakusikiliza kwa kila kitu ambacho utaniambia. Ila kwa hili hapana, utanisamehe. Lakini sitoweza.
Achana na madhaifu ya Mary. Sawa? Mimi si ndo mpenzi wako.
Yeah.
Naomba nisikilize mimi ninachokihitaji.
Mimi ndo ninayeumia. Mimi ndo ninayeshinda humu ndani. Yaani sasa hivi tunatiana mdomoni sana. Ikitokea siku ikatokea kitu kingine inakuwaje? Hivi baby, kwa nini usiachane naye yule mume?
Usijali kuhusu hilo. Mary mimi najua madhaifu yake mengi sana. Na hata hivyo sio kama nampenda. Ni ile tu thamani yake ambayo alionionyesha na ule upendo wake alionionyesha. Kama binadamu kusema kumwacha tu moja kwa moja inakuwa ngumu.
Sawa.
Hata mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta kwa sababu tulipotoka ni mbali. Thamani yangu kubwa na nguvu zangu kubwa nimeiwekeza kwako. Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Unajali, una heshima, unanithamini, unanisikiliza. Licha ya madhaifu yangu yote. Kumwacha naweza nikamwacha. Ila kuna muda nafikiria utu wake naye. Amenisaidia sana mpaka hapa nilipofikia. Hivyo kama binadamu leo itanisuta sana. Ndio maana nakwambia kwamba haya mambo yanavyozidi, mimi anazidi kunichanganya kichwa changu, kwa sababu wewe nakupenda na najua thamani yako kubwa sana. Sasa unapotaka kuondoka, sijui mara umwachie nyumba, sijui hamtaki kukaa pamoja, mimi mnaniweka katika station gani? Kwamba nikuwaze wewe, nimwaze Mary, yani sielewi hapa katikati, mpenzi wangu. Wewe ndio unatakiwa uwe na mimi, uwe na kauli za busara, tuelewane, tunaelewana vizuri. Sasa unavyosema unataka kuondoka kuniacha mimi peke yangu, unategemea nini?
Sawa. Ila kaa chini na mke wako. Kaa naye vizuri tu, mwambie. Kwanza sipendi tu kutoa mdomoni. Hivyo.
Usijali kuhusu hilo. Kuwa na amani tu.
Okay. Mimi nimekuelewa.
Sawa, nitalifanyia kazi swala lako.
Poa.
Shoga yangu huyo.
Wewe tena.
Niambie.
Safi mzima.
Mzima sijui wewe.
Fresh tu.
Shoga yangu unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Kuna kitu shoga yangu nataka nikwambie.
Wewe tena.
Nasikia eti wewe katika ile nyumba mfanya kazi.
Basi kuelewa.
Unielewi? Na tena hapo kwenyewe kuna mgahawa mpya wa ufungua. Wewe ndio utakuwa mfanyabiashara pale.
Eh? Kakwambia nani hayo maneno?
Kaniambia nani? Si mke mwenzako?
Eh? Hivi. Kipindi anakwambia hayo maneno yake alikwambia?
Hajanipa kwani na nini?